Hebu nikuulize msikilizaji, kuna biashara ama kazi ambayo hawezi ukafanya ndio upate pesa? What is that that you cannot do for money? Ni nini hawezi ukafanya? Actually unasema afadhali nikufe maskini, afadhali nikufe maskini kuliko nifanye kazi fulani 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 fulani. Mi nitakwambia yangu, afadhali nikufe maskini, nilale njaa, nilale nje, nikae nje kama gari, kama gari, lakini kuna kazi na biashara ambayo siwezi fanya. Unajua kuna kitu ambacho hatujaizungumzia hapa msikilizaji, na ni kitu ambacho kimekuwa kikiendelea, alright? Watu wanafanya vitu vya ajabu ajabu. Wacha tu nitaje, wacha tu niseme, niponge nisiponge, ponga mtoto wa mama. Nao tunasikia kule sehemu za Kilimani, wale ambao wanajua Nairobi, Kanairo. Unajua Kilimani ni area posh, ni posh kiasi, okay, si sana, but kuna vile tu iko a bit posh, eh? Unapata nyumba nzuri nzuri, nyumba very expensive, eh? Yani tu mazingira yako sawa kule sehemu za Kilimani. Sasa inasemekana kwamba of course wale ambao hufanya biashara za wash wash wanapatana Kilimani, eh? Wanapanga mikakati yao, wale ambao wanahusika na biashara sijui za nini nini wanapatana kule sehemu za Kilimani Kilimani. Now, nasikia kwamba kuna kitu ambacho kimekuwa kikiendelea na ni biashara ambayo nitaje wacha tu nitaje because maybe hata unajua what I'm talking about, eh? Kwamba kuna wasichana ambao wamepewa kandarasi, wacha tuiweke hivyo, wamepewa kandarasi, wanaambiwa mnakuja hapa kwa hii room kai, and then wanaambiwa wajisaidie, waende haja kubwa, waende haja kubwa, unaenda haja kubwa, alafu sijui wanakula ama hawali, then unalipwa, unaambiwa unaenda haja kubwa hapa and then tunakulipa, unaenda nyumbani na shilingi 300,000. Wengine unaambiwa wewe sasa kandarasi yako ni ya kwenda haja ndogo, unajisaidia haja ndogo, unasusu, unalipwa. Mwingine unaenda haja kubwa alafu unalipwa. So I hear kuna watu ambao kazi yao tu ni kwenda Kilimani, unaenda haja kubwa unalipwa, unaenda haja ndogo unalipwa. Msikilizaji, that is how, hivyo ndivyo sasa dunia imekuwa, dunia imeharibika, wale ambao watasema hivyo. Lakini sasa kuna watu ambao wako willing. Watu wanasema oh, kwenda tu haja kubwa, hiyo tu, hiyo tu, unakula tu chakula unashiba, alafu unatoa, alafu unalipwa. Hata kula hiyo kitu siwezi ona ikiwa big deal, eh? So kuna watu ambao wako tayari to do anything anything for money. Mi najua kuna kijana ambaye aliniambia mahali, mtoto wa mama, kufanya hivyo tu alafu nalipwa. Kwani what is the big deal? Una nini? Alafu nakula kidogo, alafu ukifika nyumbani uko na elfu yako 300. It's not a big deal. Now, kuna watu ambao tunawasikia wale ambao wanaitwa macelebs, eh? Wale macelebs wa nguvu nguvu tu, eh, kuna wale ambao tunasikia kwamba wako katika tunasikia ni Illuminati, wako katika occult and all that, eh? Na kuna zile rituals ambazo wanafanya, na wengine wao kama ni wanaume tunaona kwamba wakivalia nguo za kike, unapata kwamba ni mwanaume lakini anavalishwa chupi ya mwanamke, inaitwa humiliation ritual. Anaambiwa fine, si umejiunga na chama chetu, unataka kuwa tajiri, wataka kuwa na pesa nyingi, so lazima uvalie chupi za wanawake, lazima uvalie bra za wanawake, lazima uweke makeup kama mwanamke, lazima uweke lipstick kama mwanamke. Zinaitwa humiliation rituals, eh? Na unajiuliza mbona huyu celeb anapenda kuvalia nguo za kike kike sana sana? Ni wale ambao wako katika nchi ambazo zimeendelea kule Marekani, sijui wapi wapi, because amepewa sheria na masharti. You want some money, so lazima upitie rituals fulani fulani. So mimi nakuuliza hivi msikilizaji wangu, hata kama umesota aje, hata kama umesota aje, umesota aje, ni biashara gani hii ambayo unajiambia I cannot do that. No, siwezi fanya hii. Siwezi, afadhali nikufe maskini. Hebu zungumza na mimi. Good morning Radio Maisha. Hello. Good morning.
Mtoto wa mama, baada asubuhi
Fiti, sasa.
Sana. Huyu ni dereva wa masafa marefu Joseph Wangila, huyu ya Climax Coaches.
Wasemaje tukisonga tafadhali, wasemaje?
Mtoto la mama, hii mambo ukweli, hata mimi nimesikia sikia hapa na pale kwamba hii maneno inafanyika mahali pa wazito wazito.
Wewe ni nini huwezi ukafanya?
Dadangu, mimi kweli heri tu ukufe tu maskini basi, lakini kujiingiza kwa mambo kama hayo kidogo, ndio haya dadangu.
Asante. Afadhali ufe maskini jamani. Lucy, good morning.
How are you, Ann?
Fantastic.
Lucy Ngado from Kisumu.
Talk to me, darling.
Ya, kuna zingine inaweza kuwa ngumu kama kwa upande wangu mtu aniambie maybe Unaweza nisaidia na mimi nikusaidie.
Kivipi?
As in anataka maybe ku have sex na wewe ndio upate pesa.
You can never, never.
Ama akupatie kazi. I will never, never ever.
Na haujawahi na hautawahi.
Sijawahi na sitawahi, wacha nikufe maskini basi.
Na ushaipata mtu ambaye unajua wanawake kuna vile tunasumbuliwa hivyo. Ushaipata?
Mara moja sana. Mara mingi.
Wow. Na ukasema hapana, wacha hiyo kazi ikae.
Yeah, ilikaa na bado sina survive, sije kufa.
Wow.
Yeah.
Asante Lucy, my friend. Heh, wanawake tunakapitia. Radio Maisha, good morning. Hello. Good morning.
Halo, halo Anjogu, mambo vipi?
Mambo fresh vipi Boni Hazard?
Boni Hazard mwenyewe kutoka maeneo haya ya Eldoreti.
Unasemaje tukisonga Boni Hazard, wasemaje baba?
Sasa mimi nasema kazi siwezi nikafanya ni hii kazi ya kudila maiti kwa mochari.
Oh, huwezi kuwa mortician.
Naonanga hapo ni trick sana kwa sababu ndio iko pesa, lakini naona kudili na watu kwa pendua pendua. Hao watu nawavulianga kofia, yani nawaheshimu sana. Hiyo kazi ni trick sana, sijui na maintain aje.
Wewe hujaiona maiti?
Maiti nimeona, lakini kudili nayo sasa, ikiwa hata ni yenyu ukiona unaiogopa hivyo, lakini sasa kudili za wenyewe,
Afadhali ufe maskini baba. We.
Imagine za wenyewe unakagua kagua kama cabbage.
Oh my goodness. Na hii ya Kilimani.
Ya Kilimani.
Eh.
Ah, hiyo naanguka nayo tu hivyo hivyo.
Oh my God. Ah, we enda tafadhali. Just go Boni Hazard. Radio Maisha, good morning. Hello. Good morning.
Anjogu.
Manu original vipi?
Ah, niko mzima nashukuru. Jordan, Bungoma County, tuko ndani ya Staarabika.
Unasemaje?
Mimi hapo ngumu kwangu na kwanga pale, unaona wale divers,
Wale divers.
Divers,
Ah, wapiga mbizi.
Wale wapiga mbizi. I don't know wana survive aje, lakini nawavulia kofia sana siku zote.
Haupendi maji. Maji yako ni ya karai peke yake.
Ah, maji, Mimi nikiona maji yangu ni besheni na karai, nikiona mengi basi naogopa sana.
Asante Boni Hazard. I hear you. Radio. Okay.
Ni Manu original.
Asante Manu. Radio Maisha. Good morning. Hello. Morning. Morning. Good morning, Radio Maisha. Hello. Good morning.
Hello.
Good morning.
Morning.
Naongea na nani? Tuzimie redio tafadhali, tunaomba.
Ni Stella Wempesa Raini.
Yes, Stella, unasemaje darling?
Mi kuna kazi siwezi fanya juu.
Ah, Stella umeenda wapi mami? Umeenda wapi? Radio Maisha. Hello. Good morning.
Good morning mtoto wa mama.
Yes.
Jamali Meshaka hapa kutoka Bungoma County.
Changamka baba, unasemaje tukisonga tafadhali?
Nami kitu yenye siwezi hata unikunje na milioni ngapi siwezi fanya ni ile yani nipe dawa ati niende nijaribu.
Pole, hatukusikii, simu yako inakatika. Pole sana Musamale. Good morning.
Hello, mtoto wa mama.
Yes.
Habari ya asubuhi.
Fiti.
Unaongea na Neil Mgenge wa Pingisho hapa.
Unasemaje? Kazi gani huwezi do for money?
Anjugu kwanza ati hiyo ya wash wash manze ndio upate pesa, si ni heri ukufe maskini.
Huwezi fanya wash wash.
Ah, hiyo naye siwezi mtoto wa mama, cause mimi ni msee wa biashara biashara, ni heri nifanye biashara hiyo kidogo napata na nashukuru Mungu kwa hiyo.
Lakini ya wash wash unaelewa vile ina operate, unaelewa vile ina operate.
Nasikiza naisikianga tu mtoto wa mama, that's why nakwambia siwezi kubali.
Unafeel utakuwa unakosea sana.
Ndio hivyo sasa mtoto wa mama.
Asante. Wash wash hawezi do. Radio Maisha. Good morning. Hello.
Anjogu vipi?
Fiti.
Richi Wariro hapa.
Yes, Richie.
Sasa ni ile kazi siwezi fanya walai, si ati ni chocha, lakini mimi siwezi fanya ili nirudi tu.
Richie umeenda wapi? Eish, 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 eish. Good morning. Hello. Good morning.
Anjogu.
Yes, Kimeli.
Habari ya Nairobi dadangu?
Mzuri sana na habari ya mahali uliko Eldoret?
Eldoret ni kwema. Anjogu, before nikuambie, ukimaliza show napenda kitu ukisema mwa. Napenda, najua ni Anjogu mwenyewe.
Kabisa kabisa, mwa, niambie sasa.
Ah, sasa Anjogu, kitu yenye mimi naogopa kuwa pilot bwana.
What do you mean?
Ukikuwa kwa sababu Ann Njogu, kwa mfano ukiwa pilot na upate accident, wengi wanaaga dunia.
Kwa hivyo unaogopa mambo ya ndege kabisa.
Nakwambia naogopa kabisa, ili hata meli ya maji.
Ushaibebwa na ndege, ushai abiri ndege?
Ah, mimi afadhali hata kama nikiwa hapa Eldoret nikuje Nairobi. Ah, mimi napanda tu basi, yaani nikuje polepole na nifike salama, lakini ndege Asante Ann Njogu.
Asante, asante. Lakini unajua wanasema kwamba kutumia ndege is the safest way of means of transport. Eh? Actually it is the safest. Hata sio barabara, sio gari moshi, sio kutumia maji, ni ndege. But